Wa kigango cha Chonde amesema hivi ya kwamba nimemleta mwanangu ana kifafa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Amen.
Nakwambia hivi, leo halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Amen.
Haiwezekani Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, na akatupa neno au tukaondoka, kuna watu wana mizigo. Haiwezekani, haiwezekani. Ninamkumbuka mtumishi wa Mungu alikuwa amekufa, Elisha, na watu walikuwa wakitembea, wakafika mahali mtu mmoja akawa amekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Niliona kitu cha ajabu. Wakati yule mtu amekufa na majeshi ya vita yanakuja, ikafika mahali wakati yale majeshi yanakuja, wakasema hivi, tusimzike huyu mtu, lakini tumwangushe kwenye ile kaburi la Elisha. Alipoangushwa kwenye ile kaburi na kugusa mifupa ya Elisha, akafufuka.
Yes.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Elisha alikuwa amekufa, mimi niko hai. Kama Elisha alikuwa amekufa, haya yakatendeka kupitia mifupa yake. Je, si zaidi kwa sisi tulio na damu na nyama na mishipa na kila kitu katika jina la Yesu? Haiwezekani, haiwezekani. Na nikwambie leo, viwete wanatembea, vipofu wanaona.
Amen. Amen.
Kama uamini, mimi naamini. Kama utaki, mimi nataka.
Amen.
Nakuambia ukweli, na wala sikudanganyi.
Yes.
Kama uamini, nitafanya kama kile Elisha alifanya, akamsaidia Gehazi kuamini yale atakayotokea, akamfunulia. Nataka nikwambie ukweli, alitasalia jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe alisalia leo.
Amen.
Simama mahali ulipo, simama, simama. Natamani tuingie kwenye ibada, kwenye kuabudu tena. Watu wa praise and worship, waimbaji sogeni hapa mbele. Natamani nyimbo moja ya kuabudu, alafu tuingie kwenye somo. Tuingie kwenye somo. Kosa takatifu ulilolifanya ni kuja kwenye haya mazingira. Kosa takatifu ulilolifanya ni wewe kufika kwenye haya mazingira. Wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nyanyua mikono yako. Tukuabudu Bwana. Kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa. Nataka uimbe, nataka uimbe. Wastahili sifa, wastahili. Ninasikia sauti za watu wanne.
Sifa. Kama amekuponya, kama kuna kitu bado hajafanya, ni wakati wako wa kusubiri. Mwambie ni wakati wangu, ni wakati wangu, ni wakati wangu, ni saa yangu, ni saa yangu, ni saa yangu, ni saa yangu, ni saa yangu. Asante Yesu. Andarabakisi kirimandoroso. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Sina uhakika sana, lakini kuna mtu alikuwa anashuhudia hapa akasema kidogo kwa habari ya somo ninalotaka kulifundisha leo. Yamkini ni vitu ambavyo vinaendelea ndani ya watu wengi, lakini nataka nikufike mahali nikuondolee maswali ulionayo ndani yako. Haya ni maneno ambayo aliyasema Yesu kwenye Injili ile ya Yohana sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 7 hadi ule mstari wa 12 na wa 16 na kuendelea. Nitasoma hapo ili upate kuelewa kitu gani nataka kukizungumza. Ilikuwa ni wakati ambapo Yesu anaondoka, na ilikuwa ni kipindi ambapo ile huduma ya Yesu ilikuwa imepamba moto. Ilikuwa ni kipindi ambapo ilifika mahali ile vita juu ya Mafarisayo na makuhani imeinuka juu ya Yesu pamoja na wanafunzi wake. Lakini katikati ya mazingira magumu, katikati ya hayo miujiza ambayo Yesu alikuwa anaifanya, anaanza kuambia maneno ambayo ndani yao yanawavunja moyo, na Yesu anataja kama vile ni huzuni. Naomba nisome haya maneno. Anasema hivi: sikuambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwepo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu, sema hakuna mmoja wenu, aniulizaye unakwenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Sema huzuni imejaa mioyoni mwenu. Yamkini na wewe baada ya siku hizi 7 kuna huzuni inaendelea ndani yako. Nilikuwa kwenye kigango cha Uwelela siku ya jana, karibu kanisa zima limelia kuhusu sisi kuondoka kwenye kile kigango, ikanifanya na mimi machozi yakanibubujika. Lakini katika kumuuliza Mungu ni kitu gani hiki, akanipa ili andiko, akaniambia haya ni majibu ya machozi ya watu ambao nawaacha katika hiko kigango. Na akanipa nafasi akasema haya ni majibu si wana kigango tu, bali wana parokia nzima.
Amen.
Akaendelea akasema bali mimi nikienda zangu, sema nikienda zangu, nitampeleka kwenu. Kama nirudie mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu, ya wale watu walikuwa wanafurahia namna Yesu anafanya miujiza, anafanya vitu vikubwa. Ninaona sehemu moja tu Yesu aliwatuma wanafunzi wake kwenda kutenda miujiza na kwenda kuponya mapepo. Lakini ilifika mahali wakawa ni kama vile tegemezi. Ilifika mahali kila kitu wanamuita Yesu. Kuna mahali upepo ulikuja, hawawezi wakafika mahali wakawa na imani, wakamwamsha Yesu. Yesu aliuliza swali, hata sasa bado hamna imani? Ilifika mahali wakamtegemea, ilifika mahali hawajioni kama wanaweza kukua. Akasema hivi, mimi nikienda zangu huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu, anasema mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sema dhambi, haki na hukumu. Anaendelea anasema kwa habari ya dhambi, anatoa tafsiri ya kwa nini amesema dhambi, haki na hukumu. Anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi.
Anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa sababu ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sema amekwisha kuhukumiwa. Anaendelea anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Sema kwenye kweli yote. Kwa maana atanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote yaliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Sasa baada ya hapo walikuwa hawajamuelewa. Huzuni ikaendelea kutanda. Sema huzuni ikaendelea kutanda. Akaendelea kusema maneno ambayo yanaendelea kuumiza mioyo yao. Walifikiri watapata faraja ya kwamba mimi sitaondoka, Bwana, nimeahirisha kwenda kwa Baba, kwa hiyo nitakuwepo pamoja na ninyi. Lakini inapoanzia mstari wa 16 ndipo mahali anawavunja moyo zaidi. Anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado ni kitambo kidogo nanyi mtaniona. Baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba anataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hili mnaloulizana ya kuwa nalisema nanyi hamtaniona? Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Sema huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Ndio somo langu la leo. Huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Amen.
Anasema maneno mengine hapo. Mwanamke azaapo anajaribu kuelezea kile kitu anachokipitia wao. Anajaribu kuelezea kwamba mna huzuni kwa sababu gani. Anatoa na mfano wa mama mjamzito wakati yuko kwenye uchungu, anasema mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Moja wa kipindi kigumu sana kwa mwanamke yote mwenye uzazi na ambaye si mtawa, amepo kwenye ndoa na anatakiwa kuweza kuwa na mtoto, ni kipindi cha uchungu. Kipindi cha uchungu ni kibaya sana. Mwambie jirani yako ni kipindi kibaya.
Ni kipindi kibaya.
Lakini hicho kipindi, haya machungu ni ya kitambo kidogo tu. Haya machungu ni kwa sababu Yesu anasema maneno vizuri kabisa. Akasema hivi, yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana, sema akiisha kuzaa mwana. Hiki kilikuwa ni kipindi cha wewe kuzaa mwana, kipindi cha uchungu. Lakini tokea leo mwana atazaliwa. Nakwambia ukweli, mwana atazaliwa. Mwambie jirani yako mwana atazaliwa.
Mwana atazaliwa.
Haikumbuki tena ile dhiki. Yaani mtoto akishazaliwa, katikati ya uchungu alionao, katikati ya uwali alionao, anaendelea kufurahia yule mtoto, anasahau kama alikuwa kwenye machungu. Shida imetokea wapi? Furaha imetokea wapi? Furaha imetokea wapi? Anasema hivi, anasema haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Funika macho yako nipate nafasi ya kuomba. Funika macho yako nipate nafasi ya kuomba. Na hilo ndio kosa ambalo umelifanya na ulitakiwa tu ulifanye ili Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mimi nasema katika jina la Yesu Kristo, na ninarudia katika jina la Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu ninataja, na ni katika jina la Yesu ninasema, na ni katika jina la Yesu ninaomba. Si kwa sababu ninarudia ninakosea, lakini ni kwa sababu jina lako ndio siku leo unaenda kulidhihirisha. Ukasema mimi naenda la Baba, lakini jina lile ulilonipa Nimewapa wao, nimewapa wao, nimewapa wao. Mungu, katika jina la Yesu, bubujiko la Roho wako Mtakatifu, ile ambayo ni ahadi ya Baba, msaidizi ambao umetuambia, iwe ni siku ya leo Bwana, isiwe ni siku ya huzuni. Kila ambaye aliingia kwenye malango, iwe ni siku yake. Leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa 7, lakini siku ya mwisho ya semina yetu ikawa ni siku ya kukumbukwa katika miaka yote ya mtu mmoja hapa. Nimeomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yesu alikuwa anatoa maelezo ya kwamba saa yake ya kuondoka duniani imefika, na wakati hiyo saa inakaribia kuondoka, wanafunzi wake walikuwa wamemzoea. Sema wamemzoea. Kwa katika kumzoea, ikafika mahali walipoambiwa kwamba anaondoka, walikuwa hawajafurahiwa lile jambo. Ilifika mahali Petro aliambiwa na Yesu, akaanza kuambia habari za yeye kuondoka. Petro akamwambia, Bwana, hayatakupata haya. Yesu akatumia maneno magumu, akamwambia, Shetani, rudi nyuma yangu. Kwa sababu kuna namna alikuwa anataka kuzuia kusudi la Mungu. Kuna namna alikuwa anajenga mahusiano zaidi na Yesu kama mtumishi wa Mungu, lakini kuna namna ule utukufu wa Mungu ulikuwa unazuiliwa, kwa sababu ilifika mahali watu wengi wanapita kwenye mazingira kama haya. Imefika mahali watu wanataka kujenga mahusiano na watumishi wa Mungu. Imefika mahali watu wanataka kujenga mahusiano na watu wa Mungu, lakini hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuhakikisha kwamba wewe unabeba kusudi la kimungu, na kusudi hilo litabebwa katika namna ambayo utajenga mahusiano na Yesu na sio na mtu. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Naomba nisomee Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17.
Rumi 14 mstari wa 17.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Sema si kula wala kunywa.
bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bali ni furaha amani na haki katika Roho Mtakatifu.
Na
Sema katika Roho Mtakatifu.
Katika Roho Mtakatifu.
Ukikutana na neno lolote kwenye Biblia linaanza na neno maana. Maana yake kulikuwa na maelezo mengine hapo nyuma ambayo haya maelezo ilifika mahali hayana ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo anapotoa neno maana, anataka kuambia yale mambo niliyokuwa nakuambia ya kwamba maelezo yake na haya na tafsiri yake ndio hii. Paulo alikuwa anazungumza na Warumi. Namshukuru Mungu ninazungumza na Waroma wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hili neno halijakosewa.
Milele amina.
Nazungumza na Waroma wenzangu. Nazungumza na Waroma wenzangu. Anasema maana ufalme wa Mungu ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa na huzuni ya kwamba Yesu anaondoka, lakini Yesu anawaambia kitu kimoja: furaha ambayo nitawapa mimi hakuna mtu atakayeondolewa. Na Paulo anajaribu kueleza namna gani hiyo furaha inapatikana. Hiyo furaha, kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu, na Paulo anajaribu kukazia kile Yesu alikuwa anakielezea. Anasema maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na hapa ndipo watu wengi wamepoteza maisha yao. Watu wengi wanafikiri furaha inapatikana kwenye kunywa. Watu wengi wanafikiri kwamba furaha inapatikana kwenye kula, lakini hizo zote ni taratibu, ni namna ambayo wanajaribu kuaminisha watu kwamba kuna furaha wanaweza kuipata, lakini hakuna furaha. Hakuna furaha. Sijui na kunyonga nini. Lakini juzi tulikuwa na msamiati wetu mzuri. Inawezekana sijui nilifika mahali kijiji fulani, yani ulevi, yani watu wanalewa pombe mpaka kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukitoka nje ya mlango wa kanisa, Sema mlango wa kanisa.
Mlango wa kanisa.
Yaani hauhitaji kwenda kilabuni, unaonyeshwa pale mlangoni. Ni Wakristo wa Katoliki kama mimi na wewe. Inawezekana unaona ajabu, lakini wewe unaishi maisha kama haya. Imefika mahali tumewekeza vitu vingi sana kwenye furaha ya ulimwengu. Imefika mahali tukifikiri kwamba kuna furaha ya ukweli inaweza kupatikana. Tukifikiri kwamba kuna vitu vinaweza kupatikana. Vijana wengi nafika mahali wanafikiri kwamba kwenye uzinzi ndipo wanapata amani. Wanafikiri watu kwamba kwenye ulevi ndipo wanapata amani. Lakini hiyo furaha ni ya kitambo kidogo tu. Mwambie jirani yako kitambo kidogo tu.
Kitambo kidogo tu.
Mungu alitupatia msamiati siku ya juzi. Nikasema hivi, watu wengi wanajitetea ya kwamba ulevi ni kitu kizuri. Sema ulevi ni kitu kizuri.
Ulevi ni kitu kizuri.
Lakini hii ndio tafsiri yangu nyepesi ya ulevi, isiyohangaisha moyo wako na kusumbua akili yako. Na hiyo tafsiri ni hii: ulevi ni kununua kichaa kwa muda. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya ule kichaa kupita, kinachotokea hapo mimi sijui. Huyu mtu alikuwa anatafuta furaha, akifikiria kwamba hiyo furaha anaweza akaipata, lakini ameishia kwenye kununua kichaa. Wakati wengi wanatamani kutoka Mirembe, wao wanatumia gharama nyingi kununua kichaa. Hao walevi wapo hapa. Umeshindwa kutafuta furaha katika Roho Mtakatifu, unatafuta furaha katika mazingira ya duniani. Unatafuta furaha katika kula na kunywa. Unatafuta furaha katika mambo ya ulimwengu. Pamoja na hayo yote uliyofanya, umefaidika na kitu gani? Zaidi ya kuchakaa. Mwambie jirani yako, zaidi ya kuchakaa.
Zaidi ya kuchakaa.
Yaani kuna mtu ni mlevi kiasi kwamba amechakaa kiasi kwamba akipaka hata mafuta ya mgando yanabanduka yakae. Kuna mtu anafikiri uzinzi ni kitu kizuri, anafikiri kwamba ni kujifurahisha, lakini wamekuchakaza, umekuwa kama jumba bovu. Yaani tukiliangalia gari la mkaa ni zuri kuliko wewe, lakini wewe ndani yako unafikiri kwamba unatafuta furaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimetembea katika mazingira ya Bahi, nimekutana na nyumba nyingi za makuti, na hizo nyumba kama hujui maana yake na kama hujui ubora au uzima wa hizo nyumba, inawezekana na wenzangu leo kuja nao walikuwa wajui hizo nyumba ni nyumba za namna gani. Hizo nyumba ubora wake mkubwa unapatikana wakati wa kiangazi, wakati wa kiangazi. Na hizo nyumba zimetengenezwa katika mazingira ambayo mara nyingi sana ikinyesha mvua kubwa zinashindwa kustahimili. Watu wengi wapo kwenye kanisa, wapo kwenye nyumba za tembe. Tukiwauliza nyumba yako inavuja, wanasema haivuji wakati wa kiangazi. Lakini leo ni masika, tunatamani tujue kwamba hilo tembe linavuja au halivuji. Yaani usifike mahali unatuambia mimi ni Mkatoliki, mimi ninasali. Subiri. Leo lazima mvua inyeshe ili tujue wapi panavuja. Na shughuli yetu ni kuhakikisha tunaziba mahali ambako panavuja. Watu wengi wamefika mahali wamekaa kwenye kanisa. Inawezekana tangu tumekuja unatuangalia hauelewi ni watu wa namna gani. Unasema kama kuna mtu ananiangalia pale leo kama ni mlevi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mlevi, ninakiri. Mwambie jirani yako ni mlevi. Biblia inasema msilewe katika mvinyo, bali kuna ufisadi, lakini leweni katika Roho Mtakatifu. Mimi sio nimelewa katika Roho Mtakatifu, ambayo furaha yake hakuna mtu atakayeniondolea, lakini wewe unalewa katika ulevi. Matokeo yake ni nini?
Mabaya.
Mwambie jirani yako subiri uvujiwe. Sijui. Jamani, nielekezeni, nielekezeni. Labda mimi sielewi. Yaani kuna mtu hata mambo tunafanya sasa hivi amekasirika. Unajua amekasirika. Mwangalie jirani yako tu. Mwambie mvumilie kidogo tu. Muda sio mchache atamaliza. Lakini kabisa nina uhakika hautatoka kwenye hicho kiti kabla Mungu hajakusaidia.
Amen.
Kabisa huwezi kutoka kwenye hicho kiti.
Mwambie jirani yako acha inyeshe.
Acha inyeshe.
Yes. Tunatamani kujua ni nyumba ya nani ya makuti inavuja na nani haivuji. Tunatamani kujua ni nyumba ya nani anayetutambia kila siku, kwangu sivujiwi, kumbe unalala kwenye maji kila siku. Sikiliza, yaani leo utafika mahali usema bora nitoke nje. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bora nitoke nje ninyeshewe na mvua. Ninyeshewe na mvua. Yes kabisa. Sijui watu wanatafuta furaha na amani katika mambo ya dunia. Ndio Paulo anachokisema. Ukianza kuanzia mstari wa kwanza wa hiyo sura ya 14 ya Warumi, alikuwa anabishana na watu ambao ndani yao wanafikiri kula, wanafikiri kunywa, wanafikiri kula, wanafikiri kunywa, wanafikiri kula, wanafikiri kunywa, wakifikiri kwamba hayo ndiyo mambo. Siku hizi kwenye kanisa kuna tafrija nyingi za kula na kunywa kuliko tafrija za sala. Kuna tafrija nyingi ambazo ndani yake zinamweka Mungu pembeni. Alafu tunafikiri kwamba tunalitetea kanisa, kumbe ndani yetu unatusaliti. Mwangalie jirani yako, sio msaliti kweli?
Wewe
Anajifanya analitetea kanisa. Sijui. Lakini habari njema ninayokutangazia jioni ya leo ya furaha na amani ambayo ulisubiri muda mrefu itapatikana leo katika Roho Mtakatifu.
Oh yeah.
Ni ahadi ya Baba ambayo Yesu anasema ya kwamba ukiwa na furaha katika Roho Mtakatifu hakuna mtu anakuondolea. Kuna mtu saa hii ninapohubiri amekasirika, wala haelewi ni nini, anatamani hata niondolee kile kitu kilichopo ndani yangu. Rafiki yangu, unafikiri kitu ambacho hukijui. Bora uungane na mimi, tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanaweza wakakubali lakini hawana nini. Unajua kuna mtu anapenda unachofanya lakini kuna kitu kiko huko ndani. Wakati Yesu amekufa, Biblia inasema kwamba Herode akawaambia watu wanajeshi wake ya kwamba yule mjanja, sema yule mjanja alisema ya kwamba baada ya siku ya tatu atafufuka. Sema baada ya siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo wakaenda wakaweka majeshi. Walipoweka majeshi pale, wakatamani kumzuia Yesu asifufuke. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie jirani yako, sikiliza hiyo.
Sikiliza hiyo.
Baada ya kuweka majeshi, wakakisha ulinzi wa kutosha upo, ya kwamba hakuna mtu. Akasema siku ya tatu ya kwamba yule jamaa hafufuki. Na katika mazingira haya kuhakikisha kwamba yule mjanja ambaye wamemuita ya kwamba hafufuki, wakaweka majeshi, ulinzi wa kutosha. Lakini Biblia inasema saa ilipofika ya kufufuka mwana wa Adamu, sema mwana wa Adamu, wote wakawa kama wafu.
Mwana wa Adamu,
Na wale wanajeshi, tetemeko kubwa lililowapata, mazingira aliyowapata, walikuwa ndani yao. Unajua ukienda kwenye makaburi ya watu maarufu duniani yanalindwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yaani sasa hivi ukasema mimi nilikuwa nampenda Magufuli, naenda kumwangalia, utakula buti. Kuna vitu vya kufuata ili upate kuona hilo kaburi. Analindwa. Sasa kama wanalinda mtu ambaye alikuwa kama mimi, je, si zaidi kwa huyu mwamba ambaye alikufa kwa ajili ya wenye dhambi? Alikufa ili sisi tupate furaha, ili sisi tupate amani. Na watu wengi nakuta na hila kama hizo. Anafikiri kwamba analilinda kanisa, anafikiri kwamba anawalinda watu wa Mungu, lakini ndani yako unampinga Mungu. Wanafikiri kwamba wanaweza kumzuia Yesu asifuke. Na alikwambia kitu kimoja. Biblia inasema ya kwamba Roho Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Alipokuwa tu ametoka anaanza kuhubiri, na wakati ameanza akaanza kuhubiri, watu wengi walitamani kumzuia, lakini alikuwa amejaa Roho. Unajua maana yake nini ukitaka kumzuia mtu aliyejaa Roho Mtakatifu? Ni sawa na mtu ambaye anataka kuizuia treni. Unaelewa maana yake nini? Itakugonga. Alafu unaelewa maana yake nini? Itaonekana wewe ndio umegonga. Unaelewa maana yake nini? Wewe utakuwa umeumia, lakini treni itaendelea na safari.
Amen, amen, amen.
Natamani mtu mmoja ambaye tutamwacha bai, ambaye kabisa itakaa watu ambao wanataka kumzuia juu ya neema ya Mungu tayari ambayo imefunuliwa kwenye maisha yake. Ifike mahali kuna watu wanataka kumzuia, wanataka kumletea taarifa tofauti, akitaka kukatisha anakutana na treni.
Amen.
Sijui Mungu anisaidie. Nataka kusema maneno yote ambayo Mungu ameweka ndani yangu jioni ya leo ili apate kufika kama vile ambavyo natamani afike ndani ya moyo wako.
Sema.
Ni kwa vile tu sina nafasi ya kuyasukumiza ndani ya moyo wako, lakini kama ningekuwa na hiyo nafasi ningechukua nikasukumiza ndani ya moyo wako, alafu mimi nikaondoka madhabahuni.
Sema Baba.
Haina maana sana sisi kukuhubiria neno, haina maana sana sisi kutangaza neno la Mungu alafu tukakuacha kama ulivyo, ukaishia kusema kwamba semina ilikuwa nzuri. Bila Roho Mtakatifu utabaki kama ulivyo. Biblia inasema hivi, roho huisha bali neno huwa. Unaweza ukawa na neno lakini halina Roho Mtakatifu. Yesu wakati anabishana na shetani, shetani alikuwa na neno na Yesu alikuwa na neno. Unajua tofauti yake nini? Wote walisoma Biblia, lakini Yesu alisoma Biblia akiwa amejaa Roho Mtakatifu, lakini shetani alikuwa hana Roho Mtakatifu, kwa hakuna namna angeweza kumshinda. Inawezekana kabisa mtu mwingine anasema kabisa, nami nataka kufunua nisome kama yeye. Kama hauna Roho Mtakatifu, naomba nitumie maneno magumu, utakuwa ni kama debe livumalo. Na watu wengi imefika mahali wanajifariji kwenye neno, wajue kwenye mazingira ya kujifariji, lakini ndani yao Roho Mtakatifu amemkataa. Daudi akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na siku ile walipokuwa wameketi, anasema kaeni hapa hata mtakapojiliwa na nguvu. Alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu. Kuna watu wengi wanamtaka Mungu pamoja na miujiza, pamoja na kuponywa, pamoja na yote ambayo Mungu anakufanyia. Tunatamani tuwaache watu ambao wanamtaka Bwana lakini wanataka na nguvu zake.
Amen.
Pamoja na yote ambayo Mungu atakufanyia, pamoja na yote ambayo Mungu atatenda, tunatamani tuache watu ambao wanaweza wakafika mahali wakasema Yesu ni Bwana. Paulo akasema ya kwamba hawezi kusema mtu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sijui kama nazungumza na wagogo wanaonielewa hapa.
Amen.
Mwambie jirani yako unaelewa.
Umeelewa?
Inawezekana unasema sasa nitapataje furaha? Nitapataje furaha? Kuna mazingira nimefika, ninajituma, ninaweza, ninataka kufanya vitu. Inawezekana ndani yako kuna mwako mkubwa, kuna shauku na haya mambo na kabisa unaona ni ya kweli, ni ya kweli. Nina kweli. Ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa Towashi wa Kushi, alikutana na Filipo, alafu akawa anasoma chuo cha Isaya. Akaona kabisa hizi habari mbona ni za kwangu. Akaona kabisa hizi habari za kwangu. Sema habari za kwangu.
Habari za kwangu.
Akajiuliza nitafanyaje? Na inawezekana na wewe unajiuliza utafanyaje? Na nikwambie, si swala la kujiuliza unafanyaje. Unatakiwa kujaa na Roho. Ukijawa na Roho, mambo unayofanya unakuwa ni kama vile mlevi, lakini mlevi huyu anafanya mambo yaliyoeleweka
Amen.
kabisa. Hivi unafikiri kwamba sisi ni walevi? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu mpaka sasa anatuangalia, hawa vijana si wana akili. Yaani anafikiria fikiria hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Piga kelele.
Amesoma mtu darasa la kwanza mpaka la saba akafaulu. Hana akili vizuri kweli? Okay, sawa, inawezekana. Amesoma kutoka form 1 mpaka form 4 akafaulu. Hana akili kweli?
Hapa anamfanyaga mtihani.
Akatoka form 5 akaingia form 6 na kuingia chuo. Huyu mtu hana akili kweli? Akatoka chuo akamaliza degree ya kwanza. Bado huyo mtu hawajajua kwamba huyu mtu hana akili. Okay, mratibu wetu alikuja, alikuwa anahubiri siku ya jana, amesema ana degree 3. Bado huyo mtu anampenda Yesu. Ina maana hana akili kweli? Hana akili kweli? Muulize jirani yako, hawana akili kweli? Kuna mtu anafikiri kama vile tumechanganyikiwa. Na nikwambia ukweli, hatujachanganyikiwa. Shida iliyopo ndani yetu ni kwamba tumejaa Roho. Shida iliyoko ni kwamba tumelewa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen, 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 amen.
Hiyo ndio shida inatufanya ndani yetu tusitulie. Petro yule yule mwoga ambaye alimkana Yesu, Petro yule yule ambaye alikuwa hawezi kusema, alikuwa sio shujaa, lakini Biblia inasema Oh, naomba nisomee kuanzia sura ya 4 ile mstari wa 27 hadi 31. Tamani mtu mmoja akutana na Mungu siku ya leo.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari kuanzia wa 27 hadi wa 31.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 hadi 31.
Ndio.
Biblia inasema, maana ni kweli, Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli
Biblia inasema, maana ni kweli na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli
walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
ndio, ulimtia mafuta, Ndio.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao.
Yanga walikuwa wametishika na namna ambayo Mafarisayo walikuwa wanawatishia. Yesu alikuwa amekufa, nimewaambia. Baada ya kufa wakawa wametishika ya kwamba Yesu amekufa, sisi tutafanyaje? Tutafanya nini? Na watu wameendelea, wanatutafuta, wanataka kutuua, wanataka kutuhakikisha wanatumaliza. Endelea.
Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote,
Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri,
ukinyosha mkono wako kuponya,
ukinyosha mkono wako kuponya,
ishara na maajabu zifanyike kwa jina.
ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Hicho ndio kitu ambacho kitafanyika na kimefanyika. Kama kuna vitu hujawahi kuona, na nikwambie ukweli, nilikuwa sikufariji. Kama umekuja ni kiwete leo utatembea, kama ni kipofu utarejewa jicho, ya kwamba inawezekana.
Amen. Hey, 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 hey.
Kuna mazingira unaona kama haiwezekani, ni Roho Mtakatifu anafanya ishara, miujiza na maajabu.
Hey, hey. Yes, yes.
Na hiyo ndio ilikuwa alama ya kwamba Yesu hajawaacha, kwa sababu kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 alimwambia sitawaacha yatima. Kwa akasema kama kweli yupo Mungu, tunatamani urejeshe ishara na miujiza na maajabu na uweza, ili hao watu wapate kujua. Endelea.
31.
31.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika,
mahali pale walipokusanyika wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini
Na jamii ya watu waliomwamini Mungu
walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
walikuwa na moyo mmoja, unaweza ukaishia hapo. Wasema mahali pale pakatikiswa kiasi kwamba wote wakajaa Roho Mtakatifu. Walikuwa wamekaa chumba cha juu, walikuwa ni waoga, lakini baada ya mahali pale kutikiswa, baada ya Roho Mtakatifu kuja, walikuwa hawana sababu ya kukaa kwenye chumba cha juu, walikuwa hawana sababu ya kujifariji kwamba sisi ni waoga, walikuwa hawana sababu ya kujizuia, kwa sababu ndani yao Roho Mtakatifu ameachia ujasiri na nguvu.
Amen.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nadhani hujui habari za Roho Mtakatifu. Hiyo furaha anailetaje? Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Sema ni kiongozi.
Kiongozi. Roho Mtakatifu ni kiongozi.
Nisomee Yohana sura ya 16 mstari wa 13.
Yohana 16 mstari wa 13.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja,
Linasema, yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza.
huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Sema atawaongoza.
Atawaongoza.
Warumi 8:14 inasema hivi, wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana
wa Mungu.
Yesu anaambia hapa kwamba atawaongoza. Shida iliyopo ni kwamba watu wameshindwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Alafu ndani yao wanafikiri kwamba mambo yao yanazidi yanaweza kafika mahali yakawa sawa. Ukishamkataa Roho Mtakatifu kama kiongozi wa kanisa, umelikataa kanisa, japokuwa kimwili unaweza ukawa pamoja na sisi. Ukishamkataa Roho Mtakatifu kama kiongozi wako, kuna namna umekataa pia kuitwa wana wa mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hao walio wana wa Mungu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kiongozi, ni kiongozi juu ya kanisa, juu ya mazingira yote. Shida ni kwamba akili, sijui kama unanielewa. Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. La kwanza ni lipi?
Hekima.
Yaani tu haya mapaji 7 yatakusaidia. Hayo tu: hekima, akili, shauri, nguvu, ibada, elimu na nini? Na uchaji wa Mungu. Kama kweli unaongozwa na Roho Mtakatifu, utakuwa mcha Mungu. Kama kweli unaongozwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na hofu ya Mungu. Roho ya shauri itakuwa ndani yako. Kuna watu wengi wanaishi maisha ambayo hawatukutakiwa kabisa kuyaishi, lakini wanayaishi si kwa sababu wanapenda. Ndani yao Roho Mtakatifu anajaa ndani yao. Ikafika mahali Daudi akasema, roho yangu inakuonea shauku kama vile ayala aioneavyo shauku maji ya mto, maji ya mto. Ikafika mahali akatamani kuona kile ambacho kinaendelea ndani yao. Sijui kama unanielewa. Unakumbuka akina Petro wakati anafanya miujiza, wakati wanaendelea kumtumikia Mungu, kuna mchawi mmoja akaona namna wanaofanya, akawaona wanaofanya. Inapatikana Matendo ya Mitume sura ya 8. Akaona namna wanaofanya, namna ambavyo ule upako na namna ambavyo wanaponya watu. Akamwambia kitu kimoja, hii kitu inauzwa shilingi ngapi ili mnipe mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa na wazo zuri. Yaani jamaa alikuwa ni mchawi. Sasa kwenye uchawi wake, pamoja na uchawi alionao, pamoja na mazingaombwe alionayo, lakini kuna vitu ambavyo akina Petro alikuwa anavifanya, yeye hawezi kuvifanya. Kwa ili apate kukipata kile ambacho akina Petro wanakifanya, akatamani apate kuuziwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa bahati mbaya sana, Roho Mtakatifu hauzi kwa namna yote. Na nikwambie ukweli, kama umekuja na nia kama yule Simoni, kama umekuja na nia ya kwamba ndani yako inawezekana kabisa hii nguvu na mimi natamani nitumie, ili nitumie katika nguvu za giza, natamani kuambia usiku wa leo na jioni ya leo, neema ya Mungu itakushukia, utaokoka na saa utajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mengine yote unayoona duniani, kama ni miujiza, kama ni ishara zozote zile, nataka nikwambie ukweli, ni mazingaombwe kama sio katika Roho Mtakatifu. Narudia, nasema hivi, chochote unachokiona ulimwenguni kinachofanyika kama ishara, kama miujiza, kama maajabu, kama sio Roho Mtakatifu ni mazingaombwe. Na inawezekana na wewe umefika mahali umepita kwenye mazingaombwe, umepita kwenye waganga wengi, umepita mahali kuna wachawi wanakutishia, kama ambavyo akina Paulo, kama akina Petro wametishiwa na watu. Kama wamekutishia, leo nataka nikwambie utajaa Roho Mtakatifu kiasi kwamba ukifika nyumbani watajiuliza, je, ni yule ambaye tunamjua au ni mwingine?
Amen.
Kiongozi, sema kiongozi.
Kiongozi.
Lakini kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu anaweza kusaidia, atakufunulia watu sahihi kwenye maisha yako. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa 6 hadi wa 10.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa
katikati ya kisiwa
chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
mpaka sema mchawi.
Nabii wa uongo.
Nabii wa uongo, sema nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Endelea.
Myahudi jina lake Bar-Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Bar-Yesu.
Jamaa alikuwa na jina zuri. Sema Bar-Yesu.
Bar-Yesu.
Jamaa alikuwa anaitwa Yesu, lakini alikuwa mchawi. Unaweza kuwa ni muumini mzuri Mkatoliki, lakini wewe ni kachawi. Unaweza ukawa unatoa sadaka kila siku, unatusaidia na kufungua mlango wa kanisa ili tupate kuingia kusali, lakini wewe ni kachawi.
Oh, kumbe.
Unaweza ukafika mahali ukatusaidia kutuimbia na nyimbo ili Mungu apate kushuka, lakini wewe ni kachawi. Na watu hao wamefika mahali wapo kanisani, wamekaa wametulia, na hakuna mtu anawabuguzi, na hakuna mtu anaona kwamba kuna watu ambao wapo ambao hawakupaswa La Mungu. Shetani imefika mahali amekaa kwenye kanisa kabisa, hakuna mtu yote anambughudhi. Maana kwamba sisi tumechoka mambo hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie jirani yako, wao wamechoka mambo hayo.
Hawa wamechoka na mambo hayo.
Haiwezekani watu wanakaa wanafanya mambo ya giza ndani ya kanisa na mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani watoto wa Mungu wapo wanajitahidi kufanya mambo yao, wanajitahidi kila siku waweze kujitoa mahali fulani, lakini inafika mahali kuna watu wanawakwamisha, na watu wapo ndani ya kanisa na hakuna mtu anawazuia na hakuna mtu anaona haya. Haiwezekani. Lakini ndani yako nafikiri ni maneno tu nasema, lakini kama umekuja hapa ndani yako na nia, na hiyo nia sio ya Kristo, na nikwambia utaondoka hapa ukiwa umeokoka.
Amen.
Utaondoka hapa ukiwa umeacha kila kitu. Umeanza na Yesu. Na namba kuanzia leo, hata kama ulikuwa mchawi wa namna gani, kama siku ya leo utakubali kabisa Roho Mtakatifu aingie ndani yako, mchawi yule yule huwa atakuwa na upako.
Amen.
Mchawi yule yule atakuwa kabisa ni mtu mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sijui, mimi sielewi. Unajua mimi sielewagi. Mwambie jirani yako haelewagi.
Haelewaji.
Hiyo uchawi una faida gani? Tuanzie hapo. Yaani asili, yani kikakufanya mpaka ukasema sasa mimi nataka uchawi, whether umenunua au umerithishwa. Shida iko hapo. Kilichojaa ndani yako ni nini? Hata ukafanya mambo. Endelea kusoma.
13
13, endelea mahali ulipoishia. 13 kwanza sura ile mstari ule wa 8.
Mstari wa 8 inasema, lakini no, niishie hapa.
Yes.
Myahudi jina lake Bar-Yesu.
Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Naomba nielezee kidogo. Huyo liwali Sergio Paulo alikuwa anataka kumjua Mungu. Sema anataka kumjua Mungu.
Anataka kumjua Mungu.
Anataka kuokoka, anataka namna gani ajikwamue na yeye awe Mkristo mzuri. Lakini alikuwa anaambatana na Bar-Yesu. Sema alikuwa anaambatana na Bar-Yesu.
Alikuwa anaambatana na Bar-Yesu,
Na tuliposoma tumeambiwa kwamba Bar-Yesu ni nani?
nabii wa uongo, mchawi.
Yote ya kwake. Wanajaribu kujitetea kabisa. Watu wengi wapo kwenye kanisa wanatamani kutoka, lakini kuna Bar-Yesu yuko hapa anawazuia. Wanatamani kuokoka. Inawezekana na umekaa hapo kabisa, jirani yako inawezekana ikifika mahali anakuangalia kama haya maneno nayapokea kweli au hayapokei. Kwa hiyo kuna namna anatamani uendelee kubaki mahali ambako umekaa muda mrefu. Endelea mbele.
Pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
akawaita, akataka kulisikia neno la Mungu. Sema akataka kulisikia neno la Mungu.
Akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi,
Elima yule mchawi,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
akashindana nao
akishindana nao.
akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huyu liwali alikuwa amehubiriwa na kina Paulo, anataka kuokoka, lakini alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Bar-Yesu hamtaki Yesu na liwali anamtaka Yesu. Kwa kukawa kuna mashindano kati ya wakina Paulo na yule mchawi, na kilichokuwa kinashindaniwa ni roho ya yule liwali, hakikishe kwamba hawezi kuokoka. Hebu endelea mbele.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo
Lakini Sauli ambaye alikuwa ni Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, sema akijaa Roho Mtakatifu,
akijaa Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu,
akijaa Roho Mtakatifu.
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, Adui wa haki yote huachi kuzipoteza njia za Bwana zilizonyoka.
Endelea mbele. Akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila, mwana wa Ibilisi, Adui wa haki yote huachi kuzipoteza njia za Bwana zilizonyooka.
Basi angalia mkono wa Bwana huu juu yako, na utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Basi angalia mkono wa Bwana uwe juu yako na utakuwa kipofu. Natamani siku ya leo, ni jioni ya leo, watu wanaokuzuia kumjua Mungu, watu wanaokuzuia kuijua neema ya Mungu, ni siku ya wao kuwa vipofu. Ni siku ya leo kuwa vipofu.
Amen. Wawe tu.
Kama wataki ni wao, lakini sisi tunataka. Mwambie jirani yako wao wanataka.
Tunataka Yesu.
Sijui kama unanielewa. Kuna watu wanajaribu kujikwamua. Inawezekana kabisa nikajitu kufanya kanifanya kama kanataka kukuoa, lakini hatakuoi. Na shida yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kanakubakisha mahali ambako huwezi kufika mahali unamjua Mungu kikamilifu. Kamekubana kwenye kona, hakawezi kukununulia hela ya kula, lakini kanakununulia hela ya pombe. Kanakupa hela ya pombe uweze kununua. Yaani sijui nieleze namna gani. Kanakupa hela ya pombe uweze kununua pombe. Hawezi akafika mahali akakwambia kwamba twende kanisani, lakini ikifika mahali mnataka muende disco, mnaenda. Hapo nako ni kabari Yesu na nikachawi. Kama kamefika hapa, mwambie jirani yako amejichanganya.
Amejichanganya bali Yesu.
Na sisi hatujaribiwi. Nakwambia tu ule ukweli. Nakwambia tu ule ukweli.
Oh, yeah.
Naweza wafikiri kama hawa vijana, yaani unawezekana ukafika mahali ukaja kujaribu na wewe. Haya mambo hayajaribiwi.
Amen.
Anakuambia ukweli. Sisi wenzio tuko serious na haya mambo kuliko kawaida. Na tangu siku tulipoamua kuwa serious na haya mambo, hatujawahi kubaki kuwa watu wa kawaida. Na tangu siku tulipoacha kuwa watu wa kawaida, mambo yanayotendeka kwenye maisha yetu sio ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Ndani yetu kumejaa roho, kumejaa roho.
Amen. Amen.
Sijui umebaki kwenye ukawaida, lakini sisi wenzio tumekataa siku nyingi kuwa Wakatoliki wa kawaida. Tumekataa. Kuna mtu yuko kabisa amekubali kuitwa kuwa Mkatoliki wa kawaida. Mimi nimekataa. Sijui kama jirani yako amekataa, lakini mwambie kataa leo.
Kataa leo.
Ukawaida imefika mahali kwa Mungu tunamtumikia kwa mazoea. Imefika mahali tunajifariji, lakini ndani yetu tumemkataa Mungu. Hatuna nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Na mara nyingine shetani anafunguliwa mlango si kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo tayari Mungu ameyaruhusu, ni sisi wenyewe tumemkataa kuwa kiongozi kwenye maisha yetu. Hivyo tu. Hivyo tu imetosha. Hivyo tu. Jambo la mwisho naomba utanisomea. Anakuondolea hofu na kukupa ujasiri. Sema anakuondolea hofu.
Anakuondolea hofu,
Sema na kunipa ujasiri.
anakulipa ujasiri.
Soma ile ile Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 hadi 31.
Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 29 hadi 31.
Ndio.
Basi sasa Bwana iangalie
Basi sasa Bwana matisho yao.
Basi sasa Bwana iangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya.
Ndio.
Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Ndio.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu
Hata walipokwisha kumwomba Mungu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, walikuwa wamekaa kwenye chumba cha juu. Na wakati wamekaa kwenye kile chumba cha juu, walikuwa wamejawa hofu, wasiwasi juu ya namna gani wanaweza wakafika mahali wakamshuhudia tena huyu Kristo. Inawezekana ni maisha ya kwako kabisa, umefika mahali kuna hofu, kuna wasiwasi, kuna watu wamekuambia watakuloga, kuna watu wamekuambia watakuua, kuna watu wamefika mahali wanakutishia pamoja na ni Mkristo. Unajiuliza shida iko wapi? Umetafuta msaada upati, umetafuta mahali pa kujiegesha upati.
Watu wanakutishia. Watu wamefika mahali hawaoni kama wewe ni mtu mzuri. Kuna mambo wanataka kujikwamua nayo lakini hauwezi, hauwezi. Nimezungumza habari ya dhambi, habari ya haki na hukumu. Inawezekana ni dhambi unateseka. Na nikwambie kitu kimoja, hauwezi peke yako kutoka kwenye dhambi. Lazima ujae Roho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Inawezekana ukawa unaona ni kitu cha kawaida, lakini sisi tumetoka chuo, na kama kuna mahali kuna dhambi zinafanyika kwa kiwango cha uchumi wa kati ni chuoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama kuna mahali dhambi zinafanyika kwa kiwango cha uchumi wa kati ni chuoni. Tumesema Tanzania uchumi wa kati. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna wenzako wanafanya dhambi za uchumi wa kati. Na unaweza kujiuliza wamewezaje hawa watu? Ndio maana nawaona kabisa wadada walioko hapa wote wamewezaje kumtumikia Mungu katikati ya mazingira ambayo wanaishi. Kuna mtu mmoja akasema mnaishi katika mazingira ambayo kabisa wasichana na wanawake wengi wanavaa nguo ambayo imechelewa kuanza, imewahi kuisha. Imechelewa kuanza, imewahi kuisha. Hujaelewa nini hapo? Mzee jana yako hujaelewa nini hapo?
Hujaelewa nini hapo?
Anaishi kwenye mazingira. Anaishije kwenye mazingira? Wanaishi kwenye mazingira ambayo wanakutana na wakaka wazuri na wanataka kabisa pengine kuharibia maisha yao. Na inafika mahali pengine wana mahitaji. Inafika mahali wana simu nzuri na wana simu mbaya. Na yule kaka ana simu nzuri ambayo haina matumizi. Unaikwepaje? Unaikwepaje na una shida? Mmewezaje? Na nikwambie ukweli kwamba ndani yao wamejaa Roho Mtakatifu kiasi kwamba waweze kutishika na mambo ya kawaida. Hizo nazo ni furaha ambazo nilikuwa nasema huko nako ni kula na kunywa, lakini hiyo sio furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Kwa kitambo kidogo tu. Kwa kitambo kidogo tu. Ndio nawaambia watu, kama unafanya dhambi yote, kama unajifurahisha kwenye maisha fulani, ni kwa kitambo kidogo tu. Musa akasema, Biblia inasema kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na nikwambie kweli kabisa, ufike mahali uwe mtu mzima, sijui, lakini ifike mahali unaweza ukajizuia, ifike mahali kuna mambo unaweza ukayakwepa. Hiyo furaha ambayo unaitafuta, hiyo amani ambayo unaitafuta, na nikwambie kitu kimoja, kuna mambo ambayo hiyo furaha ambayo unaitafuta nje ya Roho Mtakatifu imekusababishiaga mambo haya hapa, na utakuwa na uhakika na kwamba ninachokizungumza ni kweli. Jambo la kwanza ambalo hiyo furaha, cha kwanza imekuingiza kwenye dhambi kabisa. Cha pili, imefika mahali imekuingiza kwenye mila potofu. Hiyo furaha, kuna watu wanaamini kwenye mila potofu kwa sababu wanatafuta furaha. Imefika mahali imekusababishia maumivu ya ndani. Kuna namna unataka kujikwamua, kuna namna unataka kutoka, lakini huwezi kutoka. Kuna namna unataka uwe na furaha kama watu wengine, lakini unagundua kwamba nilishakosea mahali, nilishakosea mahali. Naomba nitumie maneno haya ili mtu ambaye unajifunza leo utambue, hakuna jambo gumu kwenye maisha ya mtu yoyote duniani kama kuishi kutokana na makosa uliyofanya zamani. Narudia tena, hakuna jambo gumu kwenye maisha ya mwanadamu yoyote kama kuishi kutokana na makosa uliyofanya zamani. Kama kuna makosa usiyo kuyafanya duniani, kila siku litakuwa linakukumbusha. Kama unabisha na uone kama anachokuambia ni kitu cha ukweli, ukifika kule mbinguni, wewe kafanye booking ya kukutana na Daudi. Pengine kunakuwa na watu wengi wanatamani kumuona. Mwambie kwa nini ukasema kwamba dhambi yangu hii mbele yangu daima, kwa kuwa nimekutenda dhambi, wewe ndiye peke yako mtakatifu. Kwa nini alisema?
Kamuulize. Kamuulize ukifika kule mbinguni. Kuna mtu ananishangaa, hana uhakika wa kufika mbinguni. Ndio maana hana uhakika kama ataenda kumuuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, kuna fadha yangu mmoja alikuwa anasema maneno haya. Na naomba na wewe yachukue. Akasema hivi, kama ukishindwa kufika mbinguni ni uzembe wako tu. Uzembe, sema uzembe. Sijui unajituma kwenye mambo yapi, lakini kwenye mambo ya Mungu haujitumi. Imefika mahali kuna mambo unayofanya, lakini mambo ya Mungu unayadharau. Mambo ya Mungu unayadharau. Unajituma kwenye shughuli zingine, lakini mbele za Mungu haujitumi. Unajiuliza watu wamekujaje? Inafika mahali unafikiri labda kuna faida tunapata. Nani kwambie ukweli? Hakuna faida tunapata. Shida ni kwamba tumejaa roho na hatuwezi kukaa kwenye chuo. Tumsifu Yesu Kristo. Tukatulia kama watu wengine ambao wamejaa, ambao hawajajaa roho wamekaa chuoni wametulia, ambao hawajajaa roho wako sasa wapo kwenye nyumba za wageni, ambao hawajajaa roho wapo kwenye vilabu vya pombe. Lakini tuliojaa roho tukaamua kuja Bahi. Tuliojaa roho, unajiuliza mambo wanayafanyaje? Unajiuliza imekuwaje? Unajua kwa nini miujiza inafanyika? Sio kazi yetu na sio sisi. Shida ni kwamba tumejaa roho. Na nikwambie ukweli, niliyesimama hapa tangu nimekuwa mdogo mpaka nafika si form 4, form 6, nilikuwa hata sijui kuongea. Tumsifu Yesu Kristo. Masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza kuniongelesha na siongee. Na kuna jina baya walikuwa wananiita. Siku nyingine ukinitania nitakasirika. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wananiita Tutusa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwenye familia lile jina likawa limeenea. Lakini nataka nikuambie, tangu siku nimempokea Yesu, tangu siku nimejaa roho, na nikwambie ukweli, familia nzima wamemkiri Yesu. Familia nzima wamemkiri Bwana. Ni kwa sababu gani? Nimejaa roho. Yule yule Tutusa anafanya mambo ambayo wao wenyewe hawajui kama wanaweza kufanya. Hawajui. Kuna mtu anafikiri kama mimi sio Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki na baba yangu ni katekista. Kama kuna katekista mlokole uniambie. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikwambie ukweli. Labda unaweza kuwa unajifariji. Lakini baba yangu naye alikuwa ni mlevi. Tumsifu Yesu Kristo. Aliniambia neno moja likanichekesha kidogo. Akaniambia kabisa, nikamwambia faida ya pombe na ulevi ni kitu gani? Akaniambia faida iko moja tu, ni kinywa ninalegea. Hiyo tu. Hiyo tu ndo inamfanya anywe pombe. Lakini faida zingine zote, kuna hasara nyingi zinazoendelea kwenye maisha yake. Siku moja aliamua, akanikuta akasema, hivi na mimi ninaelewa ninaweza nikampokea Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema kama bari Yesu, lakini sio kama bari Yesu. Huyo Yesu uliye naye na mimi naweza nikampata. Tumsifu Yesu Kristo. Katekista akapiga magoti nikamwombea. Tumsifu Yesu Kristo. Na nikwambie ukweli mpaka siku ya leo. Nataka nikwambie ukweli mpaka siku ya leo. Ananiambia kwamba nina miaka 56, lakini tangu siku nimeanza kumtumikia Mungu, tangu siku nimjue roho aliyembeba, sasa hivi ndo ninaitwa mtumishi wa Mungu. Sijui. Tamani mwache mtu mmoja Bahi ambaye amejaa roho kiasi kwamba hawezi kuwa na huzuni kwa sababu tunaondoka. Furaha yake itakuwa ni ile furaha ambayo hakuna mtu anaoondolea. Mishara na miujiza zilikuwa zinafanyika kupitia watumishi wa Mungu. Hiyo ndio ombi langu jioni ya leo, na hicho ndio kitu ambacho ninatamani jioni ya leo kifanyike kwa kila mtu. Biblia inasema, naomba nisomee Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Kutimiza unabii wale maneno ambayo uliyasikia kwenye Matendo ya Mitume.
Watu wanafikiri kwamba huyu Roho ni kwa ajili ya watu fulani, huyu Roho ni kwa ajili ya watu fulani, labda ni kwa ajili ya mazingira fulani. Lakini kiufupi na kiukweli ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja kwa ajili ya wote wenye mwili, wote wenye mwili. Soma.
Yoeli 2 mstari wa 25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa.
Ndio. Soma 28.
28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu
Ndio. Ndio. Hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu
juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake
juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watapata kuota ndoto,
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono. Biblia inasema ya kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Lakini Yoeli anatuambia kwamba maono mtu anaweza kupatiwa na Roho Mtakatifu. Maana kama una maono kwenye maisha utaishi kiholela, na utaishi kiholela kwa sababu ndani yako hakuna Roho Mtakatifu. Nadhani unajiuliza hao vijana hawataki wachumba, tunawataka lakini tuna maono. Kuna maono lazima yatimie kwanza kwenye maisha yetu. Na nikwambie kitu kimoja, nilijifunza kitu kimoja kwa tai. Tai ana utaratibu mmoja, ana tabia nyingi, nenda kazisome. Lakini moja ya tabia yake ni hii. Akiwa anataka mwenza, sema mwenza. Huyo mwenza anampima, sema anampima.
Anampima.
Yule ambaye ni jike, akienda kule juu angani anakuwa na kijiti, na iko kijiti anakuwa anakiachia, wakati yule wa kiume akiwa anamfukuza, wakati wakiwa angani wote. Kwa akiliachia linaanza kwenda chini. Kwa akiliachia yule wa kiume anaanza kufukuza lile kile kijiwe au kile kijiti kisiweze kufanyaje? Kisiweze kufika chini. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Akifanikiwa kukishika ndo siku ndoa yao inafungwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Nasema hivi, watu walio na maono, watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, lazima ufike mahali uanze kupima mambo kama ambavyo tai anapima. Hata Mariamu aliuliza salamu hii ni ya namna gani? Ni kweli ilikuwa ya malaika, lakini ni ya namna gani? Sio habari ya kumsifu Yesu Kristo. Unataka nini jioni hii? Mimi si kama unanielewa ninachokisema. Kila kitu lazima kipimwe. Lazima ifike mahali uweze kujizuia. Lazima ufike mahali useme mimi sitaki. Watu wengi kabisa nikiangalia simu zao, nikiangalia mageti, nikiangalia milango, nikiangalia namna wanavyoishi kule mjini, kuna mbwa, kuna Masai. Sema Masai. Kuna geti kubwa. Kuna mazingira mengi ambayo yanaonyesha kwamba kuna kitu kinalindwa, kuna kitu kinalindwa. Sema kuna kitu kinalindwa. Wameweka kabisa na fensi ya umeme. Wale walio na simu wameweka kabisa na namba ya siri kila mahali. Sijui ni nini kinalindwa, sijui ni nini kinalindwa. Lakini moja ya vitu ambavyo taifa la Mungu na kanisa na watu wa Mungu wa kizazi hiki wameshindwa kukifanya ni kulinda mioyo yao. Hawezi kujizuia, hawezi kujizuia. Akaruhusu Roho Mtakatifu akakaa ndani yake akaumbika vizuri. Unawezekana ukawa na password ya simu, inawezekana kabisa ukawa na neno la siri la simu, lakini hauna neno la siri kwenye moyo wako. Na shida ni kwamba umekataa Roho Mtakatifu aweze kujaa ndani yako, aweze kujaa ndani yako, aweze kujaa ndani yako, aweze kujaa ndani yako. Sijui, sijui, sijui. Nataka kabisa. Inawezekana hizi habari na wana wengine wametoa shuhuda juu ya mambo ambayo Mungu amefanya, na ndani yako natamani Mungu afanye kitu. Umekuwa ukisikia habari za huyu Roho Mtakatifu, lakini hujui anapatikanaje, hujui anafanyaje kazi, unafikiri ni hadithi tu.
Lakini akija ndani yako, ukiwa ni ukoma, ukiwa ni chochote, hakina nafasi ya kusalia. Biblia inasema kwamba je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na yeye atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu atamharibu huyo. Kama kuna chochote ambacho kimeharibiwa ndani ya mwili wako, na nikwambia ukweli kwamba ni wasawa hicho kitu kuharibiwa. Ni watu wote Baba, ni watu wote Baba, ni watu wote, ni watu wote wanamtamani huyu Roho, ni watu wote wanamtamani huyu Roho, ni watu wote wanamtamani huyu Roho. Roho zetu kwa mwangao, imba kwa sauti ndani yako, ukiwa unamaanisha kile unachokiimba ndani yako, ifanye kuwa ni sala. Yes. Anashuka, anashuka. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo, funika macho yako. Hiki kinachotokea, hata mizimu ya kwenu haitazuia ukoo wa kwenu. Hakuna laana inaweza ikakaa mahali hapo. Roho Mtakatifu akishuka, hakuna ugonjwa unashuka mahali hapo, hakuna ugonjwa unakaa ndani yako. Isa taramandere bakuri basiki amanda rabakura. Jesus, Jesus, Jesus. Sema Roho Mtakatifu, ninaomba bubujiko lako liwe ndani yangu, unisaidie na mimi niweze kuwa na nguvu za kiroho.
Roho Mtakatifu, ninaomba bubujiko lako liwe ndani yangu, nisaidie na mimi niweze kuwa na nguvu za kiroho.
Ninakutamani wewe Roho
Ninakutamani Roho
Mtakatifu, nisaidie niweze kukujua, kukujua na kukuelewa.
Mtakatifu, nisaidie niweze kukujua na kukuelewa.
Ninaomba leo chochote kilichopo ndani yangu ambacho si pando la Mungu wangu lipate kung'oka.
Ninaomba leo chochote kilichopo ndani yangu ambacho si pando la Mungu wangu nipate ugonjwa uondoke, laana ziondoke, mateso yaondoke, uchungu uondoke, masumbuko yaondoke, mahangaiko yaondoke, kuonewa kuondoke, kuonewa kuondoke, laana ziondoke,
Ugonjwa uondoke, laana ziondoke, mateso yaondoke, uchungu uondoke, masumbuko yaondoke, mahangaiko yaondoke, kuonewa kuondoke, kuonewa kuondoke, laana ziondoke, ndoto mbaya ziondoke, ndoto za nyoka ziondoke, ziondoke, ndoto za kulishwa nyama ziondoke, wachawi wote, washirikina wote waondoke kwa ujio wako Roho Mtakatifu.
mbaya ziondoke, ndoto za nyoka ziondoke, ziondoke, ndoto za kulishwa ziondoke, wachawi washirikina waondoke kwa jina la Roho Mtakatifu.
Tulia, anafanya kile ulichoomba. Yes, huwezi kuelewa kitu kinachotokea. Kuna mtu anajizuia, anajizuia. Hiyo nguvu haizuiliwagi. Haijawahi kuzuiliwa na mtu yoyote. Kamuulize Paulo, alijaribu kuzuia. Alijaribu kuzuia. Yes, iko kichwa kinachouma. Iko kichwa. Iko kichwa. Kuna mtu anahisi kama vile kuna tumbo la kuzaa, tumbo la kuzaa, uchungu sio wa kawaida. Tulia hivyo hivyo. Naomba msaidie watu, naomba msaidie watu, naomba msaidie watu, naomba msaidie watu. Naomba msaidie wapo. Rapa kaka kanderere basurubu kurumonda. Usiniangalie mimi, ni wakati wa muujiza wako. Usiniangalie mimi, ni wakati wa muujiza wako. Ni siku ya kwako, ni siku ya kwako, ni siku ya kwako. Paa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haya machozi unayazuia, huwezi kuyazuia.
Huwezi kuyazuia, huwezi kuyazuia, huwezi kuyazuia, huwezi kuyazuia. Yes, huo uchungu ulioko ndani yako unaondoka, unaondoka, unaondoka. Mahangaiko yanaondoka, yanaondoka, mahangaiko yanaondoka, mahangaiko yanaondoka. Ndio Bwana.
Basi Roho Mtakatifu anataka kutembea kwenye uchungu na majeraha ndani kwa watu wengi sana, na hivi tutatembea na damu ya Yesu. Tutatembea na damu ya Yesu. Mara nyingi katika adhimisho la misa huwa unaona kuhani anavaa nguo nyekundu. Roho Mtakatifu ana ishara ya damu. Tutatembea sasa na damu ya Yesu. Watu wengi wamebeba uchungu ndani ya mioyo yao, na hivi wakati umeosha mkono juu, achilia huo moyo wako juu, achilia moyo wako juu. Kuna uchungu unaotokana na mahusiano ya maisha ambao sisi tulihusiana na watu ambao hawakutupa upendo, hawakutupa amani, hawakutupa furaha, walituumiza, walitujeruhi. Mahusiano mengine ya baba na mama na mtoto, kuna uchungu mwingi sana ambao katikati yetu Mungu anafanya. Tunaomba wimbo wa damu ya Yesu, ule wimbo unaosema damu ya Yesu inanena mema. Nyosha mikono yako juu. Kuna uchungu mwingi sana ambao Mungu anafanya ndani mwenu sasa hivi unaondoka. Uchungu wa mahusiano. Wako wengi mmeumizwa, hamkujua hata kwamba kwa nini nakuwa na hasira, kwa nini nakuwa na chuki, kwa nini nakuwa na magomvi, kwa nini nakuwa na visasi, kwa nini simpendi fulani, kwa nini sipati amani, kwa nini siwezi kufurahi. Kuna uchungu mwingi sana unaondoka. Acha damu ya Yesu safiri, acha damu ya Yesu safiri. Achilia msamaha. Kuna watu wengi sana Mungu anawataka muachilie msamaha. Achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha. Uchungu kwenye maisha ulioishi, uchungu kwenye maisha ulioishi, uchungu kwenye mahitaji uliokosa kama mwanafunzi. Ulikosa mahitaji yako, ulikosa kupendwa, ulikosa kufarijiwa, ulikosa kutiwa moyo. Uchungu unaachwa, uchungu uliokupata kwenye ajira, kwenye kazi. Acha uchungu uondoke, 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 au majeraha yaondoke, acha majeraha yaondoke. Asante. Wengine mlipata uchungu wakati wa kutungwa mimba, wakati wa kutungwa mimba hukupokelewa, hukukubalika, hukuweza kutiwa moyo. Acha uchungu uondoke, acha uchungu uondoke, acha majeraha yaondoke. Yanamzuia Roho Mtakatifu, yanamzuia Roho Mtakatifu. Acha uchungu uondoke, acha majeraha yaondoke. Kukataliwa, kujikataa, kunyimwa haki zako, kufukuzwa kwenye ndoa, acha uchungu uondoke, acha uchungu uondoke, acha uchungu uondoke. Wakati wimbo unaendelea, nyosha mikono juu. Tutakuwa tunatembea kwenye eneo moja moja. Wengine mmekaa kwenye familia za magomvi, familia za umaskini, familia za mafarakano, familia za visasi, familia mlizoishi, mmekutana na maumivu hamkuyategemea. Achilia msamaha, samehe hiyo familia, samehe huyo baba, samehe huyo mama, samehe huyo mjomba, samehe huyo kaka, samehe huyo dada. Wengine mlitendewa vitendo vibaya, samehe na kuachilia. Wengine ndani ya kanisa tumeumizwa kwenye mahusiano yetu na kanisa, mahusiano na kanisa, mahusiano na viongozi wa kanisa, mahusiano na jumuiya ndogo ndogo, mahusiano na viongozi wa jumuiya. Achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, uchungu uondoke, acha uchungu uondoke, acha majeraha yaondoke, acha maumivu yaondoke, kukataliwa kuondoke, acha uchungu uondoke, acha uchungu uondoke. Wengine mmekosa ajira kwenye maisha, acha uchungu uondoke. Mmekataliwa, mmezalishwa, wengine mmezalishwa mkaachwa, umezalishwa ukaachwa. Acha uchungu, acha huo msamaha uachiliwe, acha huo msamaha uotoke, acha huo msamaha, acha huo msamaha, acha huo uchungu uondoke, acha huo uchungu uondoke. Kuna watu wengi, acha huo uchungu wa kulea watoto ulioachiwa na mume wako uondoke. Acha huo uchungu uondoke wa dhambi uliyotenda. Acha uchungu wa dhambi uondoke. Ulipotenda dhambi, uchungu ulipata nafasi. Ulipotenda dhambi, kuna uchungu uliingia ndani yako. Acha uchungu uondoke, acha majeraha yaondoke, acha maumivu yaondoke, acha Msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, hizo stresi, kukataliwa, kujikataa, maumivu ya ndani, toka. Asante, asante. Wako wengine hapa mmeshindwa kusamehe. Mazingira mnayoishi ni mazingira ya kutukanwa, ni mazingira ya kutukanwa, mazingira ya kunenewa maneno mabaya, mazingira ya kusingiziwa, mazingira ya kunenewa maneno mabaya. Samehe mazingira, samehe mazingira unayoishi, samehe, samehe, achia msamaha, achia msamaha, achia msamaha, achia msamaha.
Achilia kabisa, ni kwa manufaa yako.
Wengine shuleni hamjasoma, wengine hamjasoma shuleni, mliacha shule, maisha yanakuwa magumu. Samehe mazingira uliacha shule, samehe mazingira uliacha shule.
Samehe hayo mazingira, waachilie, waache waende, waache waende.
Samehe mazingira, samehe mazingira, samehe mazingira, samehe mazingira, samehe mazingira, samehe mazingira uliacha shule, ukakosa kazi, ukapewa mimba. Samehe mazingira, samehe mazingira. Mengine ulibakwa, mengine ulitendewa vitendo vibaya.
Yes. Ndio, ndio, samehe, achilia, achilia, achilia.
Samehe, samehe, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono juu tu. Wengine ndani ni kama unasikia uchungu uliosababishwa na kutokupata nafasi ya Mungu ndani yako. Wengine hamkupata nafasi ya Mungu ndani yenu. Mungu hakupata nafasi ulipotungwa mimba, ulipozaliwa, umekuwa mazingira ambayo Mungu hana nafasi, mazingira ya ulevi, mazingira ya uchawi, mazingira ya ushirikina, mazingira ya magomvi, mazingira ya visasi. Mungu hakupata nafasi ndani yako. Asante, msaidieni huyo, msaidieni kumshika huo.
Yes.
Asante Yesu. Wengine muondoe hapa. Wengine malezi hakupata nafasi ya Mungu. Hukusikia baba akisali wala mama akisali. Ulisikia tu mama akitukana, ulisikia baba akifarakana. Haya mazingira ya samehe na wachilie. Asante. Nyosha mkono juu. Mchungu ondoeni hapa, mpitisheni kwa mbele huko. Asante, nyosha mikono juu. Tembea, mpitisheni tu. Nyosha mikono juu. Endelea na damu ya Yesu. Sasa naomba unyoshe mikono juu. Asante. Asante wengine.
Imani nami
Endelea tunyoshe mikono juu. Hiyo vurugu sio shida. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Rudi kwenye uwepo wa Mungu, msaidie huyo. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Kuna deliverance inafanyika. Kuna deliverance inafanyika. Kuna deliverance inafanyika. Kuna mtu uko hapa kwenye maisha yako una hofu. Hiyo hofu inatoweka. Hiyo hofu inatoweka.
inatoweka, inatoweka, inatoweka.
Hiyo hofu inatoweka. Hofu ya mauti, hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo.
Hofu ya kifo, hofu ya kifo inatoweka, hofu ya kufa toka kwa jina la Yesu Kristo,
Toka, toka, toka. Hiyo hofu ya kifo itoke. Hofu ya kifo itoke. Hofu ya kifo itoke.
toka kwa jina la Yesu Kristo.
Hofu ya kifo itoke. Hofu ya magonjwa, hofu ya magonjwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kutokuolewa. Toka. Asante. Endelea kunyosha mikono juu. Endelea kunyosha mikono juu.
Zamu yako leo, leo ni siku yako,
Hofu iko ndani yako. Hofu ya maisha.
leo ni siku yako.
Utaishije? Utakula nini?
Yes, hofu ya maisha,
Utaleaje watoto wako? Hofu itoke. Toka hofu, toka hofu, toka hofu ya maisha. Acha hofu itoke. Acha hofu itoke. Acha hofu itoke.
wasiwasi, hofu, kusita,
Acha hofu itoke. Acha hofu itoke. Iliingia ulipotungwa mimba, ilipoingia ulipokuwa kijana. Acha hofu itoke na machozi, acha itoke na maumivu kwa jina la Yesu.
acha itoweke kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mwingine hapa ulisingiziwa,
Achilia msamaha.
achilia msamaha. Kuna mtu alisingiziwa hapa katika nyosha mkono. Acha mtu Mungu akuachilie neema msamaha. Achilia msamaha. Wengine wamezaliwa kwenye familia za magonjwa ya kurithi kama vifafa, magonjwa ya kurithi mbalimbali. Mlizaliwa kwenye magonjwa hayo. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Asante kwa damu hiyo, asante kwa damu hiyo. Roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi ambazo hupata nafasi kwenye kutungwa mimba, kwenye kunyonya, kwa njia ya vyakula, kwa nyosha mikono juu. Kuna roho za kichawi nyingi zinaingia kwa njia ya vyakula, kwa njia ya kunyonya.
Kuachia roho za kichawi, roho za laana, roho za laana, laana toka, laana toka, laana toka, laana toka, laana ya kukataliwa, laana ya kunikataa, laana ya magonjwa, laana ya mapepo, toka, toka. Acha tu, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu. Nyosha mikono juu. Tunavunja laana ya ardhi, laana ya ardhi, laana ya ardhi. Chochote unachofanya ufanikiwe, ukifunga, ukilima ufanikiwe. Hiyo laana ya ardhi tunaivunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ardhi, laana ardhi, laana ardhi, laana ardhi.
Laana ya kutofanikiwa.
Achilia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao. Toka, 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 toka. Laana za ardhi, laana ardhi. Ukitembea laana ardhi, toka, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante, asante. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Tunataka Mungu awahamishe sawa na neno lake, anasema mtahamishwa kutoka kwenye utawala wa nguvu za giza, kutoka kwenye utawala wa mizimu, kutoka kwenye utawala wa mapepo. Kristo alituhamisha. Acha, acha uhamishwe, acha uhamishwe. Umekaa muda mrefu nje ya kanisa, umekaa muda mrefu na Roho Mtakatifu, umekaa muda mrefu na uponyaji, umekaa muda mrefu na nguvu ya Mungu. Wako mnaohamishwa, wengine mnahamishwa, mlikuwa mmeshikiliwa, mlikuwa mmeshikiliwa, mlikuwa mmeshikiliwa, mlikuwa mmeshikiliwa, mapepo yamewashikilia, mizimu imewashikilia, uchawi umewashikilia, hasira imewashikilia.
Ndio. Ndio. Na nguvu za nimeshikilia
Acha, mnaondoka, mnatoka, toka, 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 mnarudi sasa, mnarudi sasa. Uchungu unakushikilia, majeraha yakushikilia, toka huko ulikofungiwa, toka kwenye mapango, toka kwenye mizimu, toka kwenye uchawi, toka kwenye laana. Haya, unaachiliwa. Asante, asante. Sasa hivi watu wengi wanaachiliwa, maana kuna wengine mlifungwa, wengine mlifungwa na nguvu ya hasira, mlifungwa na nguvu ya uchungu, mlifungwa na nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga, nguvu ya matambiko, nguvu ya kutokusamehe.
Ndio.
Wengine mlifungwa na laana. Kuna damu ya Yesu inawaachilia kokote kote huko, mnarudishwa, mnaachiliwa, mnaachiliwa, mnaachiliwa. Watoto, usiogope watoto, usihangaike watoto, usihangaike. Damu ya Yesu. Na sasa tunaomba damu ya Yesu ipite. Wengine mlifungwa kwenye mibuyu, mlisafirishwa bila kujua kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, mmechukuliwa kwa njia ya ndoto. Tunavunja maagano, tunavunja maagano kwa njia ya ndoto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa njia ya ndoto maagano achia. Haya maagano naachia, haya maagano naachia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya ibada mbalimbali. Kuna ibada zimefanyika za matambiko, wakatoa mbuzi, wakatoa kuku. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, achilia Yesu ende.
Damu ya Yesu.
Watoto mwangalie huko mbele, usihangaike na mtu mwingine. Nyosha mikono tusali sala hii. Sema, ee Mwenyezi Mungu, ninasimama kama kanisa, ninaachilia msamaha toka misingi ya kanisa imewekwa, toka wamisionari wamekanyaga hapa, tunaachilia msamaha kwa wazima na wafu, wote waliolala katika parokia hii, walikufa na uchungu, majeraha, maumivu, ushirikina, matambiko, mikataba, maagano, viapo, ushirikina.
Ndio Mwenyezi Mungu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia msamaha. Funga macho, achilie msamaha kwa niaba ya watu wote ambao hawapo katikati yetu, walikufa wakaacha maroho uchawi, walilala tayari. Achilia msamaha kwa niaba yao. Inawezekana ulifiwa na mtu wa karibu, ulifiwa na mtu wa karibu, hujamwachilia moyoni, unamkumbuka, ukitafakari msaada wake kwako, ukitafakari kwa kiongozi wa kanisa, hebu achilia msamaha kwa niaba yake. Nasi tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu, tunapita na damu ya Yesu. Wote waliolala, Kristo anatawala wazima na wafu.
Uchawi, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Alikuwa ni mama, alikuwa ni baba, alikuwa ni ndugu, alikuwa ni kaka, bado umemshikilia. Damu ya Yesu ipite. Alikuwa ni mke wako, alikuwa ni mume wako, damu ya Yesu ipite. Alikuwa ni mzazi wako, hujamwachilia. Damu ya Yesu ipite. Acha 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 damu ya Yesu Kristo. Walilala mauti wakaacha roho za kurithi. Acha damu ya Yesu ipite. Acha damu ya Yesu ipite. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Jesus.
Sema, ee Mwenyezi Mungu, sisi tulio hai
Mwenyezi.
Sisi tulio hai
kwa nafsi zetu wenyewe tunasameheana popote tulipoumizana, jumuiya ndogo ndogo, ndani ya kanisa, ndani ya vyombo vya kitume, katikati ya jamii, kwenye mashamba, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kulea familia, tunaachilia msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia msamaha.
nafsi zetu tunasameheana popote tulipo, jumuiya ndogo, ndani ya vyama, katikati ya kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kulea, achilia msamaha kwa damu ya kwa damu ya kwa damu ya kwa damu ya tunaachilia.
Sasa wakati umenyosha mikono, ona msalaba wa Yesu. Tunakwenda kuomba uponyaji ambao haujawahi kutokea. Ona jinsi Yesu alivyopigwa misumari. Ona jinsi Yesu alivyopigwa misumari. Ona jinsi Yesu alivyopigwa misumari kwa imani. Ikiwa umefunga macho, ona msalaba wa Yesu mbele yako. Nasi tunaitia msalaba wa Golgotha, msalaba wa Golgotha, msalaba wa Golgotha, msalaba wa Golgotha ushuke katikati yako. Msalaba wa Golgotha ulibeba magonjwa, ulibeba kila kitu. Ona msalaba wa Yesu. Ona msalaba wa Yesu.
Hiyo ndio asili ya
Anapigiliwa misumari, anatandikwa viboko, anavuliwa nguo.
kwa ajili yako,
Ona jinsi Yesu anavyobeba kila kitu. Na unapomwona kwa imani, anachukua kila kitu.
kwa ajili yako.
Msalaba wa Golgotha unachukua kila kitu. Msalaba wa Golgotha unachukua kila kitu. Umaskini, kila roho iliyokushikilia. Ona msalaba wa Golgotha. Na baada ya huduma msalaba wa Golgotha, ndipo Roho Mtakatifu atapata nafasi katikati yenu. Ona msalaba wa Golgotha. Ona msalaba wa Golgotha. Umeangalia misalaba mingi, lakini uko msalaba wa Golgotha. Sema, ee Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ee Yesu Kristo.
Ee Yesu Kristo,
Ninautazama msalaba wa Golgotha kwa imani. Juu ya msalaba wa Golgotha uliochukua magonjwa, ulichukua laana, ulichukua kifo, ulichukua kila kitu, na sasa nakukabidhi. Kwa dakika moja, ona msalaba wa Golgotha, kabidhi kila kitu. Kabidhi kwenye msalaba wa Golgotha.
Yote ulionayo kabisa, yote kabisa, kabisa yote, maswali ulionayo kabisa yote, wote wanaokuchukia wakabidhi kwenye mti wa msalaba, wakabidhi, wakabidhi.
Kabidhi kila kitu. Kabidhi kwenye msalaba wa Golgotha, nauona uko mbele yako msalaba wa Golgotha. Kabidhi aliyokuumiza, kabidhi wa hasira, kabidhi wa uchawi, kabidhi wa magomvi. Uko msalaba wa Golgotha, kabidhi, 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 kabidhi msalaba wa Golgotha, kabidhi wa laana, kabidhi wa uchungu, kabidhi wa uchawi, kabidhi, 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 kabidhi. Usiondoke na chochote, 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 usiondoke na chochote.
Usiondoke na chochote,
Acha sasa, kabidhi, kabidhi, kabidhi. Uko msalaba wa Golgotha, damu ya Yesu inamwagika sasa.
kabisa yote, kabisa yote.
Damu ya Yesu inamwagika sasa.
Yes, inamwagika, inamwagika, inamwagika.
Damu ya Yesu inamwagika sasa. Damu ya Yesu inamwagika sasa. Damu ya mikononi, damu ya mgongoni, damu ya kichwani, damu ya miguuni, damu ya Yesu inamwagika sasa. Mapepo yanaondoka, mizimu inaondoka, uchawi unaondoka, laana inaondoka.
Yanaaga, yanaaga, yanaondoka mapepo yaliyokushikilia.
Toka! Damu ya Golgotha inamwagika. Uko damu ya Golgotha inamwagika. Iko damu ya Golgotha inafuta hati ya mashtaka, inafuta hati ya mashtaka, inafuta hati ya mashtaka.
Yes, yote, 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 yote.
Mashtaka yaliyoko ndani yako kwamba una kazi, utaajiriwa, utaolewa. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Haya,
Damu ya Yesu Kristo inapita.
inapita katikati yenu. Asante, nyosha mikono juu. Msamaha wa Mungu unapita ndani yako. Mnapokea msamaha.
Msamaha.
Msamaha wa Golgotha unapita. Alisema Baba wasamehe. Alisema Baba wasamehe.
Wasamehe kwa kuwa
Alisema Baba wasamehe. Ule msamaha wa Golgotha unapita. Msamaha wa Golgotha unapita.
hawajui.
Msamaha wa Golgotha unapita. Na sasa msamaha unapopita, Yesu Kristo anapoachilia msamaha, habaki pale Golgotha, Anashuka kuzimu, anashuka kuzimu, anashuka kuzimu. Wengine mlifungwa, hata mjui mlifungwa na nguvu gani. Yesu Kristo anawafungua, Yesu Kristo anawafungua, Yesu Kristo anawafungua, Yesu Kristo anawafungua kwa damu yake, kwa ushindi wake, kwa ushindi wake.
Yes, unafunguliwa, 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 unafunguliwa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante. Kuna watu wanaponywa vifua, kuna watu wanaponywa vifua wengi sana. Kuna watu wanaponywa miguu, nasikia hata kwenye miguu yangu.
Unaponywa.
Kuna watu wanaponywa matumbo, kuna watu wanaponywa vichwa.
Yes. Kuna mtu anaponywa kesho.
Msalaba wa Golgotha, kila mtu anaponywa hapa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Uponyaji. Pokea uponyaji.
Kuna mtu anaponywa sasa, anaponywa kuongea kwake, anaponywa kuongea kwake, anaponywa kuongea kwake, anaponywa kuongea kwake.
Pokea uponyaji. Anaponywa, anaponywa, anaponywa. Sauti yako, kuongea kwako, unaponywa, unaponywa.
Watoto nyosha mikono juu, watoto nyosha mikono juu. Yesu anaponya watoto.